Tumia kitenge kufunga kilemba. Mommy and daughter. You welcome. Bye.
Okay guys, so hatua ya kwanza tunaenda kuandaa sasa kitenge chetu, na nimetumia upande mmoja tu wa kitenge kama ambavyo unaona, yani upande mmoja wa kitenge nimeukunja namna hiyo mara moja, kisha nitalaza chini kitenge changu, na baada ya hapo sasa nitakikata katikati ili nipate pisi mbili. Ndivyo ambavyo unatakiwa ufanye ili upate kitenge, I mean upate kilemba chako na upate pia kilemba cha mtoto. Na kwenye kilemba cha mtoto utatakiwa sasa ukipime. So cha kwangu kinakuwa kina urefu kama huo. Kwa hiyo napima hivyo, hicho ni urefu wa kitenge changu kwa kilemba cha ambacho mimi nitakitumia. So now naanza sasa kufanya kupima kile cha mtoto ili nimtengenezee cha kwake kisiwe kirefu sana, kwa sababu kumbuka mtoto ana kichwa kidogo, kwa hiyo unatakiwa upime kwa kutumia nguo yake ya mikono mirefu. Kama hivyo nimetumia hicho kisweta cha mtoto cha mikono mirefu, kwa hiyo nitapima namna hiyo ili niweze kukata na kupunguza sehemu ambayo itakuwa imezidi urefu. Kwa hiyo nimeiweka katikati, sijaianzishia mwanzoni kabisa hiyo nguo. Kwa hiyo kule kama ambavyo unaona ule upande ule kuna kinafasi kimebaki. Kwa hiyo nakata napunguza hichi kipisi cha upande wa huku ili niweze kubaki na kipisi ambacho sio kirefu sana. Kwa hiyo nimetoa kipisi hicho tu ndio ambacho hatutokitumia. So kitambaa cha mtoto kitakuwa na urefu kama huo, ambapo mimi nikinyoosha mikono yangu ni hivyo tu, yani urefu wake unakuwa hivyo. Kwa hiyo hicho kitakuwa ni kitenge cha mtoto, na cha kwangu kinakuwa kirefu zaidi ya kile cha mtoto kwa sababu mimi kichwa changu ni cha mtu mkubwa. So yeah. Guys, comments kama zitakuwa blocked kwenye hii video, please comments zote zije kwenye my Instagram channel. Yeah. So let us get started. So tunaanza na style ya kwanza.
So guys, hiyo ndo style yetu ya mwisho na I hope you guys mmeenjoy kuangalia hiki kipindi. I hope unaweza kujaribu wewe na mtoto wako, wewe na mdogo wako, wewe na ndugu yako yoyote ambaye ni mtoto na mkamatch. Thanks for watching guys. Picha zote nitapost kwenye Instagram page na comments zote guys zije kwenye Instagram page yangu. Thanks for watching. I love you so much. Bye.